Jamani, leo nimekaa na pita pita zangu mimi, ngoja niweke na hiyo post kabisa kwa ni mambo kwa ushahidi, ili watu muwe mnaelewa, mnaona. Jamani, shuka posti mwenyewe kwamba yeye ni mama Kijacho na kusomea alichoandika, alafu nitakusomea comment. Ameandika hivi: "Final I'm pregnant." Baada ya miaka 8. Kwa wasiomjua Shuu, huyu dada alikuwa anatengeneza kapo ambayo iliwahi kutrendi sana, yeye na yule kaka anaitwa nani tena jamani? Nimemwona ku TikTok anaingia live anauza biashara vipi? Yaani amechangamka he. Nitajieni ile jina. The Real Aisha, nakupenda pia. Deo. Walikuwa wanapendana. Sasa yeye na Deo wakafaragana, wakagombana, kila mmoja akaendelea maisha. Deo akaita waandishi wa habari. Hiyo interview iko CARRYMASTORY kama hujawahi kuiona. Interview iko YouTube, tuliwahi kuipost. Deo akasema na Kari, nataka mje hapa, nataka kuongea, nina vitu vingi vya kuongea. Tukasema sisi ni nani tusiende? Tukaenda tukamhoji pale, tukaipandisha. Shuu hajamaliza yani kuangalia hii mimba, yani hata miezi 8 nayo jamani. Ngoja tusome kwamba alichoani. Sikiliza alichoandika. "Final I'm pregnant. Baada ya miaka 8 ya kusubiri na kusubiri, kuomba, kusali, kukata tamaa, hatimaye Mungu amekuwa upande wangu. Ama kweli Mungu hachelewi wala hawai. Alhamdulillah. Ehe. Nilikuwa naona shuhuda nyingi kwenye grupu langu la dawa, watu wakipata ujauzito. Niliona kama utani, lakini sikuchukua raundi na mimi nikashika ujauzito. Siamini, nilipima mara mbili mbili, lakini ilikuwa ni kweli. Naomba niwatoe hofu wote mnaosema ukitumia dawa yanaharibu kizazi. Hapana." Kwa hiyo yani amepata ujauzito kwa kutumia dawa. Huko tuachane nako. Comment ya kwanza ikawa ya mbea wetu Juma Lokole. Akaandika hivi. Kwanza mastaa wengi ikiwemo Kajala, ikiwemo Pinela, I am Debi naye humu yuko Miriam Odemba. He, Jesus Christ. Chineke. Chineke, Chineke, Chineke. Comment niliyokuwa naitafuta haipo. Comment ya kwanza ambayo swali lingi walikuwa jamani, dada kafuta ile comment. Bahati nzuri niliisoma, sijui kama nili screenshot jamani, ile comment. Imefutwa. Nyie, comment imefutwa. Comment ilikuwa juu kabisa hapa. Nani mwingine aliona ile comment? Alicomment Juma Lokole. Nyie jamani, nyie juu jamani, comment ya Juma haikuwa hii. Comment ya Juma, nani mwingine aliona? Mimi. Okay, mimi nimeiona. Juma Lokole alicomment akaandika, hey, ongera jamani dada yetu. Je, akauliza mimba ni ya nani? Kwa sababu Deo tunaelewa hivi toka agombane na Deo ana miezi mingapi? Ngoja niangalie YouTube hapa. Hey, nyie mambo haya jamani, nyie umbea wa Insta kazi. Ngoja niwaambie, tuangalie, tunapima kwanza, tuangalie kweli mimba inaweza ikawa ni ya Deo, labda aliondoka nayo. Nani ana mimba? Tunamzungumzia Shuu Saluni. Shuu amkanga, sio hiyo. Wewe waliokuwa naishi ghorofa analoishi Shuu Saluni. Patiwana ndo afunguka kuhusu ndoa yake na Shuu Saluni. Bi mimba sio ya Deo. Nye mimba sio ya Deo. Wameachana na Deo miezi 9 iliyopita, ina maana sio ya kwake. Tusikitike kidogo. Tusikitike kidogo.
Sasa nani mwingine aliingia baada ya Deo? Hapo ndo ambia wenyewe mpaka Juma Lokole kauliza ni ya nani, haelewi. Tulia usisahau, sawa. Jamani, ngoja nithibitishe bwana. Shuu Saluni. Nataka nithibitishe tu waligombana nini. Oktoba, wameachana Oktoba. Tuanzie Novemba, Disemba, Januari, Februari, March, April, May, June, miezi 8 au ni nani? Miezi around miezi 8 wameachana au ni yake? Ni Nigerian guy. Chineke. Chineke. Sio ya Deo. Kwa hiyo Deo ameachana miezi 8 au 9 iliyopita. Sasa miezi 8 au 9 sitakuwa tayari ameshajifungua jamani. Sio ya Deo Rida, ni ya nani jamani? Mbona hamjatuonyesha huyo mtu? Eti huwezi jua nyuma ya panzia watu wanarudiana wanapasha viporo. Hapana bwana, tungeshajua. Umeona watu wanasema Nigerian guy sio Deo. Wapenzi watesi tunapenda kukuza mwanga. Wewe. Wewe. Mimi najua kabisa sio ya Deo. Yaani sio ya Deo, mimba hiyo Shuu Saluni ni ya mtu mwingine. Ndio watu sasa tunamtafuta huyo Mnigeria. Ngoja tuingie kazini wa Mbeya tumtafute Mnigeria. Haiwezi kuwa Deo. Kwa sababu yani miezi 8, miezi 9 huko bwana, hapana. Ongera jamani, tumpe ongera ndugu yetu, tumpe ongera. Japo ndoa yao iliachana kwa mbwembo, lakini walikuwa ni wanapendeza sana, watu walikuwa wanawapenda jamani. Kama wewe ulikuwa ni mgeni hapa, Shuu Saluni na Deo walikuwa wanatengeneza kapo nzuri, walikuwa wanaishi maisha mazuri na stress, wana pesa. Sasa sijui kwa nini watu wenye hela wanagombana, wasio na hela wanagombana. Sasa mapenzi yanataka nini? Mpaka Jumatatu tutakuwa tushajua ni nani. Mpaka Jumatatu tutahakikisha tunakuja na picha ni nani. Wameanza kuzaa. Yes, sio wameanza, wanaendelea. Wadada mjini sasa hivi wamekuja kuzaa ni jambo la kawaida, sio kitu cha ajabu. Unajua zamani watu walikuwa wanajua ukizaa ndo unapoteza muonekano, mvuto, sijui. Hapana, ni wewe tu. Kuzaa ni baraka nyinyi. Watu na watu wanatafuta mtoto mpaka wanasema hiki ni nini? Mapenzi yanataka vichavi wawili. Sema sijui designer ukisema sijui Shuu Saluni unanichanganya. Ah, shoe designer unataka tuseme hivyo? Saluni anashona pia nguo. Ni maarufu sana jamani, nakubaliana na wewe, sio ya Deo, ni ya Mchina. Chineke. Sio Mnigeria tena. Jamani, watesi kwa kujiamulia mambo. Tulieni mpaka Jumatatu niwe na assignment ya kuja na mwenye ujauzito wa Shuu Saluni ni nani. Tukutane Jumatatu. Nipeni tu muda. Zuchu kazaa? Hapana, bado. Shu ana pesa. Ana hela, Mungu mashallah. Story haijakamilika vipi jamani? Ile comment ningeiona, ile comment ya Juma ningewasomea ndo. Ah, nimekuwa mzembe sana mimi, lakini ile comment ya Juma nyie. Hebu niangalie kwenye hii simu hapa. Hii simu ndo